Najua weekend itakuwa ilikwenda vizuri sana kwa upande wa wananchi, nazungumzia wa mashabiki pamoja na wapenzi wa klabu ya soka ya Yanga. Habari Jumatatu tena, wiki mpya tumeianza na taarifa pia motomoto ambazo pia ni mpya. Timu ya wananchi inaizungumzia Yanga ilicheza mchezo wa kirafiki pale Taifa na ukamalizika kwa sare ya 1-1. Ulikuwa ni mchezo mzuri, lakini pia ulikuwa mchezo wenye mvuto na uliweza kunogesha siku ya wananchi. Karibu tena tuweze kuzitazama taarifa mbalimbali ambazo zimeendelea kutufikia kupitia hapa Voice Kitaa TV. Ili wa kwanza kila siku kuzipata, basi jiunge na sisi kwa kusubscribe, na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Kumkaribisha rafiki yako, ndugu yako na mtu yote wa karibu sio dhambi, ni ruksa kabisa. Lakini pia unaweza kutangaza biashara ama kukuza biashara yako kupitia hapa Voice Kitaa TV kwa bei nafuu na bei rahisi zaidi. Tuandikie kupitia kwenye email ya voicekitaatv@gmail.com. Acha sasa ni kufungulia kurasa ambazo taarifa zake ninazo na taarifa kuhusiana na kocha mkuu Mwinyi Zahera. Nafahamu kila mtu nikizungumzia ishu ya mitihani ama mtihani unaelewa namna gani ambavyo inakuwa ama mtihani huwa unakuwaje. Sasa kocha mkuu Mwinyi Zahera ni miongoni mwa watu ambao watakuwa na mitihani kwenye msimu huu ambao utaanza siku za hivi karibuni, na hii ni kwa namna ambavyo tunaanza kuitazamia sasa kuelekea kwenye michuano ama kuelekea kwenye ligi pamoja na michezo mbalimbali ya kitaifa, lakini pia bila kusahau nje ile ya kimataifa. Msimu uliopita kocha mkuu Mwinyi Zahera alikuwa salama ama ulimpitia vizuri na salama kabisa kwa upande wake, na hakukuwa na yeyote aliyemnyooshea kidole wala kuweza kumlaumu, ingawa alikuwa ni miongoni mwa makocha ambao walikuwa wakilalamika sana ama walikuwa walalamishi sana. Alikuwa akilalamikia marefa pamoja na mamlaka za usimamizi wa ligi kwamba mambo mengi yalikuwa hayaendi sawa na timu yake ilikuwa inanyimwa. Lakini vile vile Yanga hawakuweza kumlalamikia sana kutokana na mafanikio aliyoyapata na aina ya kikosi alichokuwa nacho msimu huu. Kikombe kimeegemea upande wake, hana cha kujitetea, amepewa kila kitu alichotaka na amekiri mwenyewe kwamba kikosi kilichosajiliwa ni chake, yani wachezaji wote ambao wamesajiliwa ni chaguo ambalo ama machaguo ambayo yeye aliweza kuyafanya. Siku ya jana aliwasha mitambo yake ama alikuwa akitesti mitambo yake rasmi kwenye uwanja wa Taifa kwa kucheza dhidi ya Kariobangi Sharks, na mpaka dakika 90 zilivyomalizika nimeshakwambia kwamba timu hiyo ziliweza kutoka sare ya bao 1-1. Sasa kuna mitihani ifuatayo ambayo huenda ikamwandaa makocha mkuu na anayependa kuweza kufanya makubwa ama anayetegemea kuweza kufanya makubwa. Kitu cha kwanza kwamba wachezaji huru. Wakati anaanza usajili, kuna mashabiki walikuwa wanajiuliza kwa nini anasajili wachezaji wa kigeni ambao ni huru. Mchezaji mzuri anawezaje kuwa huru? Lakini yeye akasisitiza kwamba anawajua vizuri na ni watu wa kazi. Uongozi ulimtetea kwamba hata hapo awali wachezaji wengi wa kigeni waliokuwa wanasajiliwa nchini walikuwa huru, ila kuna madalali walikuwa wanatumia kupiga mkwanja. Kama wachezaji hao wasipomwangusha Zahera atakuwa ameshinda ama atakuwa amewini kwenye hicho na nyingine ndani ya Yanga ambapo ataongezea heshima nchi ama ataiongezea pia heshima kwenye klabu ya soka ya Yanga. Lakini pia mtihani mwingine ni mechi ama michuano ya kimataifa. Ana mtihani wa kuweza kuhakikisha Yanga inaanza ligi ya ndani ikiwa bado kwenye michuano ya kimataifa. Inashiriki michuano hiyo kwa mara ya kwanza msimu huu akiwa na Yanga na anaanza kabla ya ligi haijaanza. Nazungumzia Ligi Kuu Tanzania Bara. Ameonyeshwa umahiri mkubwa akiwa na Yanga kwenye ligi ya ndani. Mashabiki pia wameweka imani kubwa kwake na wanatafasiri kama mtu mwenye uwezo mkubwa wa kusoma mchezo. Heshima yake itaingia madoa kama atadondoshwa mapema kwenye ligi ya mabingwa Afrika, na mtaani ama mtani wake Simba ataendelea aina kazi ya ziada. Naweza kusema kwamba huenda akawa na kazi ya ziada kuweza kuhakikisha kwamba anakamua vyema kwenye Michezo ya kimataifa. Lakini mtihani mwingine ni kikosi ambacho ni kipya. Kutumia kikosi kipya alichokiunda ama kilichounda ni heshima yake na vile vile kuirejesha Yanga kwenye ubora wake kimataifa. Kipimo chake cha kwanza ni kuweza kuhakikisha timu hiyo inafuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika, lakini akiteleza kidogo haswa kwenye mechi mbili za awali dhidi ya Township Rollers ya Botswana, anaweza kujikuta nje ya mashindano kabla hata msimu mpya haujaanza. Naizungumzia Ligi Kuu Tanzania Bara. Kingine ama mtihani mwingine ambao Zahera atakuwa nao ni ligi ya ndani. Yanga kubeba ubingwa wa Ligi Kuu Bara sio issue, wanayo makombe kibao tu kabatini pale Jangwani, lakini sio ya Zahera. Hakuna lugha yoyote anayoweza kuitumia Zahera kuwashawishi Yanga kwamba yeye ni kocha mzuri kama wasipoona kombe pale Jangwani. Tena mbaya zaidi, lirudi tena Simba watamng'oa. Kikosi alichosajili msimu huu kitakuwa na ushindani mkubwa na kitaongeza utamu kwenye kombe la FA, lakini pia kwenye kombe la ligi. Uongozi wa Yanga umesisitiza kwamba msimu huu wana kila sababu ya kubeba ubingwa kutokana na aina ya usajili ambao wameweza kuufanya. Mtihani mwingine ambao huenda bado haukawa hauna majibu kwa Mwinyi Zahera ni wananchi pamoja na Simba. Mashabiki wa wanachama ama wanachama wa Yanga msimu huu wako karibu na timu hiyo kuliko misimu mingine yote iliyopita, na hiyo inatokana na michango yao waliweza kutoa ya fedha, kwani njia mbalimbali ili kuweza kuchangia gharama za uendeshaji wa timu pamoja na usajili. Hivyo macho yao yote yatakuwa kwa Zahera na kikosi chake, lakini hata kivuli cha Simba kitakuwa na changamoto kubwa kwa kocha Mwinyi Zahera. Ushindani mkubwa ulioanzia kuanzia kwenye usajili mpaka leo ama mpaka kwenye wiki ya mwananchi ambayo pia imekuwa na ushindani kwa upande hizi mbili, yani Yanga pamoja na Simba, utaendelea mpaka uwanjani. Yanga hawatakuwa na tabasamu kwa Zahera kama Simba itamzidi kwa mafanikio ndani na nje. Hiyo ni mitihani ambayo Zahera atakumbana nayo ama anaenda kukumbana nayo ghafla ligi itakapoanza. Naizungumzia kwenye michuano ya ndani, lakini pia bila kusahau ile michuano ya kimataifa. Wacha maoni yako, alafu mimi nitapitia, nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Jiunge na sisi kwa kusubscribe kupitia hapo Voice Kitaa TV, na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ili taarifa hizi ziwe zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Kutangaza biashara na sisi kupitia Voice Kitaa TV kwa bei rahisi na nafuu zaidi. Tuandikie kupitia kwenye email ya voicekitaatv@gmail.com. Nakutakia wakati mwema.